A very good afternoon to you and welcome to Football 90. We are here to bring you matters football, both locally more, because we didn't have any EPL over the weekend.
Yeah.
And of course, I am not alone. My name is Jerry Meg, by the way. I realize I never introduced myself. And today I am with Lukman Mahmoud, mwenzangu hapa, yule wa Kiswahili mingi.
Asante sana. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuambiwa, tupo katika uwanja wa Dandora katika kaunti ya Nairobi ambapo tutakuwa tunakuletea mengi tu katika masuala ya soka, lakini zaidi tupo na kikosi cha DANDORA FULLNESCO hapa ambapo tutakuwa tunafanya mazungumzo nao tuweze kuelewa pia kuhusiana na timu hiyo ambayo ni moja kati ya timu kongwe katika eneo hili la Dandora ambayo iliasisiwa tangu mwaka 1999.
Exactly, yeah. Hii team haijakuwa si nini mzee sana.
Yeah.
But it was founded in 1999, and of course, they are going to share with us their story, their challenges, of course, and how they are, how far they are, their preparation when it comes to league matches.
Yeah.
And of course, we've prepared for you highlights in regards to Harambee Stars.
Yep.
Of course, they went to Burundi.
Yep.
We have our Police Bullets also. That's Kenya Women League.
Kenya Women Premier League, National Super League is also ongoing.
Then we have Nation Super League as well. We have also the World Cup qualifiers.
Qualifiers, yep.
And of course, not only even AFCON qualifiers, of course.
Yeah.
Yeah, World Cup qualifiers, Africa.
World Cup qualifiers, Africa, yep.
Yes. So,
Okay, let's start with the Harambee Stars.
tuanze na Harambee Stars.
Yeah, we won, we won, we won.
Naona hapa, you won.
We won.
Number 15, you won.
Ogam won for us. We defeated Burundi 1-0.
Absolutely. Of course.
Away, that's away.
A fantastic goal that came in on the 72nd minute.
So, of course, yep. He came in as a substitute and then scored the winning goal ambayo imeongeza kitu kwake, manake amekuwa na rekodi nzuri so far na Harambee Stars, scoring 6 goals in 8 matches.
Yes, he did.
Alafu unajua pia kule klabu ameenda kule Austria, Wolfsburg.
Ana trend.
Aliulizwa juzi akasema kwamba Wakenya nao tumewafeel within a short period, lakini tayari tumewafeel.
Wewe ni nani? But that's how we are proud of our stars, Lukman.
Yeah, of course. Akasema kumbe uko kwenu unapendwa hivi.
Kabisa.
Kaambia yeah.
But he's proving it.
Yeah.
Ukiangalia pia Michael Olunga pale alikuwa anaangazia his 100th goal for Harambee Stars, of which it didn't happen. But of course, kikosi ilicheza vizuri.
Yeah.
They played very, very well. Kudos to Harambee Stars. Now they are preparing to play Ivory Coast.
Yeah.
Of course, Ivory Coast watakuwa hapa lakini watakuwa away.
But before that, I think we can heard from Benni McCarthy.
They will be hosting Harambee Stars. And what he had to say about Burundi match.
Yeah, and also Michael Olunga. Yeah, after the Burundi match.
Thank you so much. Let's have a look at that highlights. Away.
Good afternoon. Today was a very tough, very tough match. First, because of the conditions. For us, we are not used to playing on a pitch, a surface like this. So from the beginning, it makes it really hard to play the way we want to play. So that made it very tough for us to play to the rhythm that we know we can play. And then also, in the first minute, when you suffer, your goalkeeper receive a medical attention where he has a 5-inch cut above his eye.
Sema kama vijana wangu, hata kama tumekuwa na mchezaji mmoja ambaye amepata kadi nyekundu, mimi kwangu mechi ya wachezaji wangu napashwa kusema wamefanya mechi nzuri, lakini siwezi nikasema wamefanya mechi nzuri kwa sababu Warundi hawakuwa wanachunga mechi nzuri. Warundi walikuwa wakichunga ushindi.
Was a very difficult game to play, especially under the conditions, the pitch, the temperatures, of course. But look, our team, we tried to contain Burundi as much as possible, and we knew it was going to be a physical game, and I believe that was their tactic. And yes, physicality is allowed in football, but not aggressive physicality. So every challenge, they complained to the referee, everything, every loose ball, they want.
I think Lukman, ukiangalia hiyo formation ya McCarthy iliwork pia. He of course complained about the stadium, Burundi, weather and everything. But either way, the boys proved themselves.
But tuli struggle, lakini at the end of the day we won because team ilipata red card Burundi, but at the end of the day we won.
Yeah, they proved themselves. Yeah, tulipata red card na tukaenda kudefend our win. Yeah.
So sahii nguvu inaelekezwa kwa mechi ya mwisho ya against Ivory Coast, that's on Tuesday away in Abidjan. Ivory Coast, we are out of qualifiers, of course, but Ivory Coast needed a win.
We are, yeah. They need a win.
They need a win.
Not even a draw. They need a win.
Yeah, a win will be a plus for them because wameachana na Gabon only one point.
Yeah. 1 point.
Gabon wanacheza na Burundi, of which kama Burundi sisi ndio hao tulikanyaga, so meaning Gabon waliwafunga first leg, meaning wana chance kubwa.
Yes. Yeah.
So Ivory Coast ambao pia tulidraw na wao first leg wakati tukiwa tunacheza mechi zetu home away from home.
Yeah.
Sahii itakuwa kazi kubwa. So Kenya sisi tunaendelea kuunda team, but Ivory Coast, they need that win.
They need the win for sure.
Yeah.
So twende pale kwa,
Tukizungumzia hizo qualifier bado, Ghana, I think Ghana imekuwa the fifth team size kuweza kuqualify kwa hizo World Cup 2026, that is.
yes. It's the first. Yeah.
Kando na wao walikuwa tayari tuna the North Africans giants wenye wana dominate Africa from Egypt, Algeria, Morocco, Tunisia.
Egypt. Yeah. Yeah.
Hii inatuonyesha kwamba North Africa bado ni wababe katika soka ya Afrika.
Ukisema wababe ni kumaanisha nini?
Giants.
Kuna wengine walevi kusema
But hiyo ubabe sasa haiji hivi hivi, inamaanisha kwamba hao watu walikuwa wamejipanga, wameinvest.
they have really worked out for it.
Hauwezi kulala tu uamke qualify World Cup. Ukiangalia timu kama Morocco from the under 17, under 20, under 23 to the senior team, wote wamecheza World Cup na wote wamefika up to quarter final.
They are yeah.
So hii inaonyesha kwamba kuna plan inawekwa, inapangwa, inafanywa mpaka inaku.
And it's working.
So si kulala na kuamka tu alafu tarajia uende World Cup.
It's a journey.
Yeah, kabisa.
Kabisa. So tuelekee pale, we talk about now Ghana qualified, ndio tumeongea story ya Ghana qualifying.
Yeah,
Now tunaweza ongelea warembo wetu who are the Starlets.
kabisa.
They are preparing to face Gambia.
Yeah.
Yeah.
Of course ni season ya sahii tuko international break, lakini bado ligi inaendelea, wakipata chance wana train, cause ukiangalia Gambia wameanza training a month ago, kumaanisha hii mechi ni muhimu kwao. So sisi pia tukaonyesha huo umuhimu, na ndio maana coach Beldine Odemba akachagua kwamba kikosi kiingie kambini, ukipatikana 2-3 days, wale local players camp, mna train, mnarudi kwa timu zenu.
But you can also check and see where, like Starlets, they have not been sitting. They have not been lazy. They have been playing and performing very well, especially when walienda kucheza pale CECAFA.
CECAFA.
Walikuwa Egypt. They came with a draw. Then they played here. They won 4-1, which was quite some good results. So Harambee Starlets have not been just seated ati wamekaa tu. No, they have been preparing very well.
First leg inakuja on 24th, so kuna kama 10 days hapo, na believe FKF watapeana ka break at least ndio timu ikae camp vizuri, because Gambia, uzuri ni kwamba wao they don't have a standard stadium, so mechi zao wanachezea Senegal.
Yeah.
So we'll host them for the first leg on 24th and then 28th will be in Senegal for the second leg. So hiyo first leg vile tumekuwa tukijitoa kwa Harambee Stars wakati ya CHAN, wakati huu mwingine, of course they need us, they need us.
Tutokelezee hivyo hivyo. Twende stadiums. They need us for sure.
Tutokee tuweze kuwasukuma, naamini we are capable of it.
Coach Beldine naona pia ameintroduce new players, wale potential
Yeah, of course pia ukiona aliachilia Police Bullets ili aweze kufocus tu sasa na Harambee Starlets, of which it's good.
on the star. Yeah.
Watu walikuwa wanasema anashika timu nyingi inashinda anakosa kupata results.
Yeah.
So of course saizi atakuwa na focus mzuri pia, nguvu iko, players wako, so it's up to them na sisi tujitokeze tuweze kusukuma mademu waweze kuperform better.
Na najua watatuangusha. They have been doing very, very well.
Of course hawatuangushangi. Yeah.
Tuingie National Super League sasa.
Of course international break, but NSL imekuwa ikiendelea cause hakuna players wenye wameitwa kwa national teams, so league pia ilianza late, unlike Premier League, so we have Migori Youth.
Kabisa. Not yet. Yeah. We started 2 weeks late.
Yeah.
Yeah.
Migori Youth, kulikuwa na cases hapa pale, lakini zikasortiwa. Migori Youth wameshinda 2-1. Ni among the teams ambazo zimepata sponsorship majuzi, lakini pale Mombasani pia Mombasa United, a good start.
Yeah. The unbeaten.
Yeah, three matches, wameanza vizuri.
Wamekuwa, acha tuone kama wataendelea kama Crystal Palace ama itafika mahali pia wao.
Hiyo consistency ndio kitu muhimu 'cause so among the other results ambazo zilichezwa weekend, niliona Kibera Black Stars walipiga Mofa na mechi nyingine nyingi.
Yeah, that's quite impressive, yeah.
Kwa hivyo NSL inaendelea, lakini pia KPL itakuwa inarudi katikati mwa wiki hii.
Good. Ukiangalia pia Ulinzi walienda pale Kisped.
Kuliendaje? Wali host actually, they hosted.
Yeah. Ndio tulikuwa tuzungumzia Harambee Starlets, but Ulinzi Starlets walipata win yao ya kwanza cause hii ni second round ya ligi ya madem.
Yeah.
First, yeah, of course 4-0, 4-0 ni good kumpa coach ushindi wake wa kwanza.
And it was a good win with 4-0. Yeah. Na pia I love the fact that it was different players who scored those goals.
Yeah, defender, striker, midfielder.
Hey, warembo.
Hiyo inakuonyesha kwamba ni team ambayo inajua nini inataka na after a draw in their first match wakaambiwa sasa hii ni kazi.
Inajitu.
So na kazi ikaweza kupigwa ikapigika.
Tuko na hizo reactions pale.
Yeah, tuweze kusikia coaches walikuwa na yepi ya kusema after the 4-0 win na wenzao after the loss.
Majina ni Daniel Minjis, coach wa Kisped Queens. Naweza sema tumepatikana kwa set pieces. Set pieces is something that imekuwa inatusumbua kidogo. We have been working on it, but you as a coach, you can do your part and maybe you do more repetition kwa training sessions and at least ujaribu ku make players kupata that main objective about preventing opponent to score from set pieces, especially corner. Tuko tunaangalia they were good, Ulinzi wako poa. The last season walitupiga na set piece. This season again unapata wamepiga na around 3 set pieces, which of course it means lazima turudi kwa drawing board. Pia naweza sema si mbaya, wachezaji walifika hapa asubuhi, kidogo tulikuwa na fatigue. Fatigue pia tunaweza sema imechangia vitu moja mbili tatu, maanake when you travel overnight and ufike pale kwa field and you are playing a game at 11, it's not easy. So all you can do is just to try and kuwahimiza zaidi.
Kwa majina naitwa Coach Collins, Ulinzi Starlets. Game haijakuwa fit venye tulitarajia juu tulianza tukiwa chini, but at least second half tumekuja, not second half, in the middle of first half at least tumejirecollect, at least tukaanza kupata bao. Lesson ile kubwa sana nime learn leo ni ya kwamba KWPL season 2025-2026 haitakuwa rahisi. Itakuwa a very tough call. So but at least for us tuna prepare kwa kila match, so it's okay. Match 3 na expect tuta pick up from penye tumeachia. So last time tulianza on a slow, tulienda away tukapata draw ambayo ilikuwa game yenye hakuna chances, but tupata chances kadhaa tuka blast. So ni expect leo tutaenda ground game next, obviously tuta tukia upgrade.
That was a nice game, Lukman.
Of course, a nice win.
Yeah, quite good performance.
Yeah.
And of course, being ladies, there's hope also when it comes to our Kenya Women Premier League.
Yeah.
Yeah.
Saizi I think we need to get to understand more about yeah, Dandora Fulnesco.
Our hosts. Very good, very important. So we'll be interviewing the chairman of Dandora.
Yeah, we'll start with the chairman. At least we get to understand. Chairman, karibu sana ndani ya Football 90. Karibu sana tuweze kusikia at least kutoka kwako. Tukianza tu labda mambo vipi kwanza, Dandora kukoje? Siku hizi walisema boli ipigwe uhalifu ikae kando.
Uhalifu sahii imekaa kando, ball sahii ndio inaweka mavijana on track.
Aha. Aha.
Juu hii stadium kwanza ilikam kusaidia sana, tulikuwa mavijana walikuwa kwa idle sana.
Aha. Aha. Aha.
Unaona sahii tuko na platform ya kuweza kuonyesha watu ni nini tunaweza offer.
Aha. Aha. So tukianza tu labda utuambie Dandora Fulnesco ni timu gani, ilianzishwa lini? Tuliambiwa ni timu ambayo ina history hapa katika mtaa wa D.
Timu yenyewe Dandora Fulnesco ilianza mwaka wa 1999 na ilianza kama timu ya watoto wadogo.
Aha. Aha. Okay.
Sasa na tulianza kwa Maisa League.
Okay.
Saa vile hao watoto walikam wakigrow from under 12, under 14, under 16 kufika 2003 tukajiunga na ligi.
Ligi gani hiyo time hiyo?
Saa nyakati hiyo ilikuwa inaitwa KFF.
Yeah, oh yeah, Aha.
Unaona? Kujiunga na KFF tukacheza, tulikuwa chini ya provincial, sikumbuki ilikuwa inaitwaje.
Aha.
Tukacheza miaka kama 5 hapo. By 2008 tukakuwa promoted hadi provincial. Na nyakati hiyo ilikuwa inaitwa Provincial League, si regional.
Okay. Sasa ni regional. Aha. Aha.
Tukakaa hapo hivyo for karibu 7 years tukiwa regional.
Okay. Yeah.
Lakini tulikamigi tukapata shida moja, tukachezaga tona tu kwa tunafaa kucheza.
Aha. Aha. Okay, so mlipocheza hiyo tona ndio ambayo ikawafanya nyinyi kuweza kutolewa ama?
Mkaweza kuwa sanctioned.
Tukaweza kuwa sanction juu ilikuwa ni Super 8.
Okay.
Oh, unakumbuka hiyo time ya Super 8?
Oh, time hiyo ya Super 8, yeah.
Na unaona walikuwa na wrangles na League KFF sasa.
Yeah, KFF sasa, yeah.
Saa tukademotiago sasa ligi hiyo 2015.
Oh, so tangu hiyo time hamjawahi rudi tena hapo juu.
Sasa tulikam 2016 tukarudisha team juu tuliona team ni moja ilikuwa ya mtaani Dandora Ward 3.
Oh, okay.
Tukaona si fair tukiachilia team yetu idedi. Sasa tulikam tukajiunga tena, tukatafuta wachezaji, tukaregister sasa county.
Okay.
Hatujaiweza kupanda county kutoka hiyo 2015, lakini hopefully tutaweza kupanda.
After hiyo sanction labda kuna vile team ilikuwa affected, players, kuna wenye walitoka labda.
Tulikuwa affected sana. Juu hadi kurudishilia wachezaji pamoja ilikuwa ni ngumu. Ilihitaji wewe ukijua mchezaji uko naye mahali fulani, wewe mtaje tu akam tuunde team tusonge.
Akam tuunde team tu tusonge. So sasa hivi mnacheza county league.
Tunacheza county league.
Labda dream yenu bado ni kurudisha timu pale juu ama?
Dream yetu ni kurudisha hapo juu, juu team yetu iko rich in history.
Okay.
Ni mzae sana. Unaona, hatufai kuwa hapa mahali tuko.
Yeah.
Lakini changamoto, si unajua changamoto za team.
Ukisema timu ni mzae, of course ina ka history, labda tangu mwanzishe mpaka sasa hii kuna players wenye mnajivunia nao kwamba wamesonga wakapanda.
Kuna wachezaji tunaweza jivunia nao.
Aha.
Wa kwanza ni Daniel Mwaura. Alikuwa mchezaji mzuri sana, amechezea Mathare United karibu miaka 10.
Okay. Bora, yeah.
Haya, tulikuwa na Geoffrey Kataka, lakini huyo career yake haikuenda sana juu alikuwa mtu ma injury zilimmaliza.
Aha. Okay. Aha.
Haya, kuna KRA, kuna Duke Abuya, unamjua huu wa Young Africa huyu alianzia hapa.
Alicheza KRA sometimes. Aha. Okay. Duke huyu wa Young Africans alianzia hapa. Okay.
Saa unaona, saa hizo ndio vitu zutupatia hopes, tunaona hii team lazima tufanye juu chini, tuhakikishe kila season tunaweza kucheza ligi.
Aha. Okay, kurun team of course ina involve vitu mingi. Labda nyinyi kama Fullnesco muna run team vipi kwenda games away, equipments, jerseys?
Saa jerseys tunategemea tona ile inakam.
So bila tona mtapata jezi mpya.
Bila tona tutapata jezi mpya, ama tunaenda tunanyonga huko mheshimiwa, tufanyie kitu, anatufanyia hivyo. Changamoto ingine bado tuko nayo, kala season hatukulipa ligi. Hii season bado tunafaa tucheze ligi na hatujalipa. Unaona?
Inakuanga how much kulipa county league?
County league ni 20,000.
Hiyo ni ya whole season ama bado kuna card, kuna affiliation?
Hiyo ni ya whole season. Hiyo ni ya whole season, lakini referee tunamlipaga na cash.
Ngapi? 15 ama ni ngapi?
Inakuwaga ni 750 shillings per team.
Oh, okay.
Timu ya home inakaa na 750, timu ya away inakaa na 750, inakuwa 1500.
So hizo zote labda mnatoa wapi mkiwa tena mnaenda kucheza game ya away labda?
Wachezaji tu na mtu kaa mimi, ile kidogo yenye mtu yuko nayo tunachanga, na saa ingine tunaingiaga kwa mabiashara za community, wanaturushia 50, 200, na bado inakuwaga ni ngumu kwao juu huwezi omba kila siku.
Yeah, kabisa. So ukizungumzia community labda imebeba vipi team hapa Dandora, hiyo community yenu hapa?
Hiyo community yetu watu we support juu community wao support hii team yetu juu ndio the only team kwa wadi yetu. Unaona? Sawa kisi, alafu kuna watoto bado wazazi wao wanaishi huko, wako na biashara huko na bado wanachezea hii team.
Okay.
Sasa hao ndio huweza kutuboost kidogo kidogo.
Okay. Last season mmemaliza namba ngapi?
Last season tulimaliza number 11.
Okay. Ligi ina timu ngapi yote?
Ilikuwa na 26 teams.
Okay. Tuzungumzie labda tangu uwanja ule ulikuwa mpaka huu Dandora labda imebadilika vipi hasa in terms of futa?
In terms of futa, imebadilika sana juu kitu ya kwanza nini mateams hukuja hapa. Unapata kuna mascout, kuna maagent. Saa hapo hivyo ndio tunapataga chance ya mchezaji wetu mmoja anaweza kuonekania hapo hivyo, anaweza kuenda.
Kuonekana.
Saa si kwetu tu ni kaa stepping stone tu ya mchezaji tu wa hapa hivi chini aweze kuonekana ndiye afike wapi?
Okay.
Hapa pengine.
Na wachezaji wenyewe kuweza kuwa maintain hiyo time, wao wanakaa ama kuna wale ai hatupati kitu bwana huko?
Sasa hiyo ndio shida inakuwaga kubwa. Juu mchezaji atasikia mahali analipwa hata 5,000 na wewe umpeagi hata allowance. Unaona? Hadi fare saa ingine ni ngumu kumlipia, yako ni kujitolea.
Yako ni ya kujitolea tu.
Sasa unaona inakuwaga ni ngumu kukeep kwanza our best players, kuwa keep pamoja inakuwaga ni ngumu.
Okay. Aya, safi sana. Bila shaka huyo ni mwenyekiti wa kikosi kihichi cha Fullnesco, kikosi cha Dandora Fullnesco, timu ambayo umeambiwa iliasisiwa mwaka 1999, ambayo imeweza kubadili pakubwa shughuli katika mtaa huu wa Dandora hapa, na kwa sasa tuweze kupatana na mmoja, nimeambiwa huyu ndiye veteran ama wale waasisi walioanzisha hii timu. Ndugu, mambo vipi bwana?
Poa sana.
Majina wanakuita nani?
Majina ni Alan Jumba, jina ya mtaa wananiitanga Ala.
At least wewe tunatoshana, yule anajua alikuwa anaangalia hivi napata shida. So tukianza tu labda utupe history kidogo tu kuhusiana na hii timu ya Fullnesco ambayo tumeambiwa ilianzishwa mwaka 1999.
Dandora Fullnesco ilikuja under coach alikuwa anaitwa Faustin. Alitoka kule Mbotela, akaja hapa Dandora, akaanzisha hiyo timu hapa Dandora 1999.
Na nini labda ilimsukuma mpaka akaanzisha timu?
And alivacate kutoka Mbotela akakuja kuishi hapa Dandora.
So akawa ile coaching yake haipati practice. Na hiyo time mkianza, wewe ulikuwa unacheza hiyo time au?
Nilikuwa nacheza.
Na nyinyi labda kama vijana, nini iliwasukuma mkakubali kuunda timu hiyo time?
Coach mwenyewe alikuwa coach mzuri sana. May his soul rest in peace. Aliweza kuwa gai mwaka mwezi wa 4.
Poleni sana.
Alikuwa anaitwa Faustin Odur.
So of course ameacha history yake, bado Dandora itatambulika na Nairobi yote.
Yeah, he was a good mentor.
Tukianza hiyo time ya nyuma, timu ilikuwa mnairun vipi ba?
Team hiyo time ya nyuma coach akiwa at least alikuwa anatuboost, alikuwa anatupea support, tukienda magame anasimamia fare
So alikuwa ana run timu na mfuko yake.
na mfuko yake. Lakini vile aliweza pia kurelocate mashambani, so akatuachapa, it was around 2004.
So ali run from 1999 to 2004.
Yeah, akarelocate. Si tukabaki kivyetu, tumekuwa tukipitia changamoto
So after aliwaacha timu iliraniwa na nani sasa?
sisi wenyewe.
But mlikuwa vijana of course hiyo time. So mlikuwa mna run vipi timu wenyewe?
Tulikuwa sisi wenyewe wafadhili kutoka kule nje, pata mandugu zetu wale walikuwa wakubwa kwetu, at least wana chip in, tukiona game wanatununulia glucose, vitu kama hizo, maji ya kunywa, yeah.
Na nyinyi kama mafounder, ma former players, saizi mnashika bado hii timu ama
Tumeshikilia timu lakini bado tuna changamoto juu
kama gani?
hatuna tukapata promoter, tunaweza shukuru sana, yeah. Juu mara nyingi tukienda hata game ma players wenyewe wana chip in au wenyewe kwa wenyewe, wanatoa kitu kwa mfuko, ndo tunaweza kupata at least fare kwenda game na kununua vitu zile zinahitajika, kama balls, cones. Tunajitolea si wenyewe kwa mifuko, na wengi wetu hatuna source of income poa, we are unemployed.
Nimeambiwa Duke Abuya alianzia hapa. Hiyo time ulikuwa pia wewe ama?
I was here.
Ulikuwa unacheza pia ama?
Tumecheza nao hata akina Arnold Origi, akina Kareka Uchi, ni watu wengi, akina Rafael Munchal.
Okay. Na labda wao huwa mnawatafuta waambie bana, huku ndio mlitoka huku.
Hapana, pengine labda mtu akija Kenya akuja hapa mtaa once in a while, yeah.
So wanakuja. Na wakikuja wanakuja tu ama wanakuja kama ma former players?
Wanakuja mtu kama Arnold na ndugu yake Rafael Munjal wametushikilia sana.
Wanaleta kitu yani wakikuja.
Wanatumana hata kama wako kule ng'ambo, wanatumana uniforms, cones, balls saa zingine, na tunashukuru.
Okay. So hao wengine wanafaa pia waige mfano yako.
Waige hiyo mfano.
At least mtu unajua mahali ulitoka bana.
Ni kweli,
Mahali mzizi wako ulianzia. Sio sasa umepanda ndege unasahau huko.
ni kweli. Urudi usahau nyumbani.
Na labda tukizungumzia format ya league time mlikuwa mnacheza saizi, ligi inakaa vipi na futa in general Kenya saizi?
At least saa hii unaona kuna change kwa football.
Change gani?
Vijana saa hii ma young players wanachukuliwa na kwenda kule Europe. Wakati wetu ilikuwa ni ngumu.
Unacheza tu ile basi.
Ilikuwa unacheza na mabuda, watu wa bigi. Sahii kama sahii kwa ligi unaona ni vijana ma youth man.
Vijana, yeah.
Tunafurahia sana.
Labda your call kwa vijana wengine hapa Dandora, Najua kuna Dandora Youth inacheza Div 1 na hii labda kuna timu nyingine tena bado Dandora.
Kuna All Stars ambao ni mandugu zetu, tuko nao ligi moja hapa county.
Dandora All Stars. Okay. So mnakuanga na dabi hapa.
Kuna wachezaji wachanga lakini wanajua ball. Naweza waambia wacheze ball. Ball ndio kila kitu saa hii, ball inalipa, si kama wakati wetu.
Yeah. Na labda kwa jamii ya Dandora mmesema wao ndio kidogo wao wanawashikashika hapa na pale, labda ungewaambia nini tukimalizia malizia?
Mi nawaambia wazidi kuona huyo moyo wa kutoa, juu vile wanasaidia, at the end of the day ni community yao wanainua.
Yeah.
Yeah.
Haya, asante sana. Bila shaka huyo umemsikia hapo, ni moja kati ya waasisi wa timu hii ya Dandora Fullnesco ambao waliweza kuianzisha mwaka 1999 hadi mwaka huu wa sasa wa 2026, licha kwamba anasema walikuwa ligi ya juu wakacheza unsanctioned league wakaweza kuwa disqualified, so wakastart afresh. I think hizo ni vitu pia zinafaa kuwa hizo restrictions ligi inafaa kuraniwa na FKF pekee. Kwa hivyo lakini wanasema bado wanaamua wataweza kusonga mbele.
Kabisa.
Baadaye Njeri Mega atakuwa anazungumza na team captain na vile vile team coach tuweze kuelewa. Tumepata history, sasa we need the current.
The current. Na pia I like the fact that every team that we visit has a history, they have a legend.
Yeah, so
That means team haikuachia hapo. They started somewhere, they got somewhere, and now they are still headed somewhere, meaning they keep mentoring.
Yep.
Na ukiangalia pia tukipatana na coach, atatueleza, like you said, current affairs. Are they mentoring any other junior team? Ama wako tu pale? What plans do they have with this current team?
Yeah, kabisa.
Atakuwa anatuzungumzia na ninaona pia ako na zawadi kwa mkono.
Hiyo ni notebook yake bana.
Atatueleza hiyo ni zawadi gani ako nayo.
Okay, kwa hivyo tutasikia kutoka kwake. Coaches, karibu sana.
Asante sana. Thank you.
Sasa naona unajua kupepeta, umeshika zawadi, unakaa fit.
Salama sana. Najikaza. Nina zawadi.
Hebu kwanza tuelezee hii ni zawadi gani ya timu?
Asante.
What is this award?
Hii tulipewa award hii 2017 baada ya kuteremka kwa County League kutoka regionals kama the
Nataka utuonyeshe pale kwa kamera ndio watu waione.
mimi
Inasema Football Kenya Federation, that's FKF, Nairobi County Branch.
yes.
Football Kenya Federation, Best Disciplined Team, FKF Nairobi Branch League 2017.
Best discipline team
Lovely, Dandora Fulnesco Football Club.
2017. Yeah. True.
Tell us more about this award.
Tulionyesha nidhamu kubwa sana baada ya kushuka because wachezaji walikuwa disappointed na ile kuteremka kutoka regionals kurudi hadi county. So kwa hiyo season they performed well despite the fact hawangeweza kupanda, walionyesha nidhamu ya hali ya juu na federation ikaona ni vizuri iwape hii zawadi.
Hii ni kawaida?
Si kawaida. Yeah.
Nilikuwa nataka useme ndio nisiseme si kawaida, so that our viewers can actually hear it's not business as usual.
Yes.
It's not normal, yani.
Ni kweli, ni kweli.
This is a very special award.
True.
Tuambie, you're the coach of this team.
Yeah, true. Yes.
Uko na wachezaji wangapi?
Currently niko na squad ya 25 players. Defenders wako 8 and I have around midfielders ndio wengi wako kama 10, alafu wengine ni attackers.
Age bracket ni gani?
Age bracket, this season tumeamua kufanya tofauti kidogo. We are bringing in the young people. Tumesign 10 players kutoka kwa academies around. We also have our own academy, wale watoto wenye tunakuza, na pia kuna academy zingine ambazo zimetuaminia.
So wale players ambao una train saa hii ni age bracket gani na gani, between what and what?
Sema average age, tutasema 25, 25, yes.
25 is the average.
Yeah.
The youngest umesema mko na pale junior, lakini pia kuna wenye wako promoted wanacheza na 25 years.
Wakubwa kidogo. Yeah. Yeah, true, yeah.
Wako what age?
Naweza sema mtu mwenye ana the youngest nasema tuko na 17 years.
The youngest. The reason I'm asking is because for the teams that we've been visiting here in Nairobi County on this show, young players that age of 17, even ukiangalia hata kwa our Harambee Stars, young players are doing very well.
Yes.
And of course nataka kuona kama if there's hope.
True.
Huu 25 atafika, afike 20, unaone things have changed.
Ni kweli.
But is there someone who is there to replace?
True.
So tell me about your academy. First, we start from there.
Yes. So part of the reason why I came on board Ni kuhakikisha kuna transition because Fulnesco imekuwa, it has been there for a while now, na veterans ndo wamekuwa wakichezea hii team hata kwa league. So when I came in, I came with fresh ideas kuhakikisha now we have a youth team coming in. So wale vijana wenye walikuwa wanacheza kwa academy yetu, nimeamua kuwapea chance. We have several who have already been signed for the league and they will be playing this season. Yeah, but currently academy is doing very well. Yes.
Mko league gani sahi?
Sisi tuko county league, we'll be participating in the county league, of course hoping to go higher this season to the regionals.
How is it looking like?
Currently mambo ni mazuri. The boys wamejitolea kabisa, wako tayari, wameonyesha ari na I have a very good feeling. Yeah.
How many times do you train in a week?
We train 5 days a week, from Monday to Friday. That is kama hatuna mechi Saturday. But if we have a match on Saturday, then we can go up to Thursday, then rest on Friday.
Rest on Friday and then you play on whatever.
Yeah.
Ni changamoto gani mnazojipata? What are the challenges that the team is facing right now? Of course, when you go to every team, you feel tuko na challenges hii, tuko na challenges ya hii.
So me, when I come in, team ni ya mtaani, ni timu ya mtaa. So wakati nimekuja nimepata kuna challenge kubwa ile yenye niliona ni logistics. How to facilitate for matches, how to travel, imekuwa ni challenge kubwa sana because when you go for matches unapata wachezaji wenyewe kwa kupenda mpira they have to contribute how they are going to travel to the venue na pia walipe zile logistics za kucheza mpira. Yes.
So in a month mnaweza kuwa na matches ngapi ambazo zinawatoa from home?
From home.
Yeah.
Kwa in a month we can play like three matches away from home. Yeah.
Which is your training ground? This one ama mko na another training ground? Kwa sababu hii sometimes inaweza kuwa imetumika sana, ina renovatiwa.
True.
Do you have another training ground?
Tulipewa nafasi pia pale kwa shule Tom Mboya, huwa tunatumia pale wakati huku kuko busy, but this is our training ground.
Ah, so this is your training ground.
Yes.
So saa zile mna host home match, hapa ndio mnachezea Dandora Stadium.
Yes. Hapa. We do it here unless it's busy. Yes.
Ah, very good. Sasa ningetaka uniintroduce kikosi chako kama your captain, team captain.
Yes.
Team captain. But before that, before we get to be introduced to the Dandora Fulnesco, who are quite disciplined, here word again, just to repeat in case you missed, this is the best disciplined team 2017.
Yes.
The team now themselves are going to tell us how they made it. And of course, we're going to speak to the captain and interact with the team one by one. But this will happen after a short break. Welcome back. This is Football 90. We are coming to you live from Dandora Stadium, and our host today is Dandora Fulnesco. We just had conversation with the chairman. We talked to the coach. We talked to the veterans.
Yep.
And now we want to take you a little bit to the defending champions of Kenya Women Premier League, who are the Police Bullets. Walienda pale Zetech. They did mambo yao.
Yeah, of course Police Bullets wameendeleza mwanzo mzuri, walibadilisha coach, Beldin alipisha Vijago, but a good coach ambaye amekuwa na timu za madem for long.
Yeah, it's a very good coach. Yes.
Kwa hivyo Vijago aliendeleza pale ambapo iliachiwa, akapiga ushindi wake wa pili ambapo waliweza kuwafunza. Niliona wakiambia wanafunzi wa Zetech wako na exam warudi shule toka. So walipiga 3-0 pale Police Sacco 4.
Hapo sasa. Nne jamani.
Kwa hivyo ulikuwa ushindi muhimu ambao Police Bullets waliweza kuandikisha katika mchezo huu ambapo ligi ya madem itakuwa inaendelea tena weekend hii.
It was a good start because they were able to score two goals first half. Then wakamalizia pale wakawaambia sasa rudini shule mkafanye mtihani. Quite amazing. Now tuende international.
Yeah. Of course in international break bado ambayo itakuwa inamalizika kesho kutwa.
That is the World qualifiers.
Hivyo kule Europe pia World Cup qualifiers zinazidi kuendelea. Yep. Hivyo.
There were so many goals in that weekend when it comes to international.
Yeah, international. Lakini pia ma injuries pia ni mengi yamekuwa.
Injuries are there.
Yeah.
Kylian Mbappe akona injury.
Naona pia Liverpool wana Ibrahima Konate Amepata injury pia Chelsea, Enzo Fernandez.
Rodrigo ako na injury, hatujui kama
Kwa hivyo injuries ni mingi. Ndio wengine wanasema huwa unapata players wana fake hizo injuries before international break, kwa sababu wanajua the task ahead ambayo iko pale mbele.
the EPL is quite hectic.
Kwa hivyo we wish quick recovery kwao. Tukiwa tunarudi kwa Fullnesco hapa tuweze kusikia kutoka kwake Kapi sasa atueleze zaidi kuhusiana na vijana hapa katika mtaa huu wa Dandora. Meg, utakuwa unaendelea na Kapi, karibu sana bro.
Habari zenyu? Uko salama?
Captain, habari yako?
Uko poa?
Thank you so much for hosting us today. Leo tumesema lazima tukuje tujue our Fullnesco ni kina nani. Quite a disciplined team.
Fullness.
Being the captain, mkipata hiyo zawadi ulikuwa?
Nilikuwa hiyo season na nilikuwa na assist mob sana.
Aha.
Nakumbukaga mpaka top scorer alitokaga kwetu.
Nice. Kama captain, ukiwa captain wewe, hiyo zawadi ilimaanisha nini kwako?
Hiyo zawadi ilimaanisha discipline na kuonesha in spite Fullnesco, Dandora Fullnesco ni ya community, inaonyesha hiyo mtaa inaweza raise talent mob na inaweza toa mingi, na ndio maana tuko hapa hadi leo.
Umechezea hii team for how long?
Hii team imecheza more than 15 years.
Ah, ah.
Juu nilijoin 2012, hapo 2011 ndo nikimaliza high school nikaanza kupiga Nesco nikiwa youth, so mi ni mzoefu kwa hii team, nimegrow nayo.
So umegrow nayo. Na ukiangalia mahali, ukiingia mahali ulikuwa ndio mpo saa hii ama vitu zimechange for the better?
Pali vitu zimechange kidogo juu mi nikicheza ilikuwa iko rijo, tuka drop out kutoa wachezaji wa deadly kama like Daniel Mwaura kwenda Mathare hapo 2010, so challenge ziliingia mob na timu ikashuka, but tangu timu ishuke challenge zimekuwa tunapata facilities ilikuwa imefungwa hii Dandora Stadium ile wakati ya renovation unapata ofisi vile timu ilishuka ofisi ilipotea kidogo.
Of course, wakati ilikuwa inakuwa renovated.
Sasa ikakuwa wachezaji ndio wanajisimamia ma uniform, tunajisimamia fare ku travel, so kuna kuwa na challenge mob, but junior community sasa hiyo spirit tu ndio inatusongesha.
Na nimelike venye umesema spirit, vitu zimehappen but bado watu wako. Ni nini unaona inawamake sana kuwa mmeshikana na mnaona we are headed somewhere as a team?
Sisi tunasema tunaamini na Dandora Fullnesco kwa sababu since 1999 tukiwa youth team yao tumetoa talent mob, na tunaamini lazima tushikilia vijana juu pia talent zinakaa hapa mtaa, na hii ni ghetto. Tukiachilia, tukisema tuachilie team ya community, crime inaweza ongezeka hii mtaa.
Now, umesema point poa sana. Crime, of course kuna drugs and everything. How do you make sure vijana mnawavutia? Because sana sana sports, ukipata mtu ameingia kwa sports, hizo crimes zinashuka na drugs and all that.
So kuvutia vijana unaweza pata sisi kama seniors ndio tunakuwa macho ya vijana kwa community. Ukitoka pale mtaa wanaona ukikaa mtizi, unaongelesha wawili watatu, tunawaambia yani hakuna ati kitu kingine tunaweza waambia zawadi ama nini ama tukuna boots. Tunawaambia nganiaje, twende tupige tizi, tuiuze kidogo, kijana na kama na fall in love na football na tunajenga talent tena.
Ama kuja tu watch.
Kama watch game, tuko na game saa 9 hapo, hivyo design sasa.
Kuwa fan. So, hapa wakati hamna juu hapa hamwezi kuwa mna trainia all the time. Kuna mahali pengine ambapo around?
Tu train ya kwa hii shule yetu hapa Tom Mboya. Sometimes unapata game za Premier League ziko hapa, wana train, fixture imeshikana iko hard, sasa tunapigaga pale Tom Mboya. Hiyo pitch ya kitambo hapo Dandora Tom Mboya hapo kwa hii shule.
All right. Kwa hii timu yako uko na, there's something I always look at wenye mna mentor sasa wadogo.
Kuna kijana kama huu Beckham, anaitwa Beckham, number 17 pale anacheza ball, ako 16 years.
Anaitwa Beckham.
So tuna feel bado hata kama miaka zinasonga, bado future ya hii team junior community iko bright.
Sahii mko County League yenye bado
Tuko County League, but hii season tunataka to work best, tuweze kupanda hapo provisional, turudishe mpira ya Dando pale ilikuwa. Tukishapanda provi, tung'ang'ane tu work hard. So inalingana, msee akikam kwa meza tushikilie kidogo juu ya mambo ya vitu kama transport na lunch nini, unapata wachezaji ndio wanajilipia timu yetu. Unapata mika akapinda simama na vijana watatu tu travel game, kama tuko na game Kahawa hapo, tuko na game Gedho, Utapata Kapi ameshikilia watatu, senior player mmoja ameshikilia vijana wengine watatu, ndio tumetravel game. But this time bado tutashikilia tu hao vijana ndio tuweze kupanda hiyo Pro V.
So ni teamwork which really works.
Ni teamwork.
Ah, very good. Apart from now kutravel hivyo hivyo, kuna challenge zingine? Maybe Kit.
Challenge ziko. Kit unapata sunona tutatumia za Governor Johnson Sakaja.
Naona amewa brand kabisa.
Ametu brand at least juu tournament yake pia tunaona inakam. So tunaopio tournament yake tukicheza hizo jezi tutaget ndio tutaweza kupiga nayo season inakuja.
Na mna need jersey ngapi as a team?
Za team, as a whole team tunakuanga players 30
Na nasema when mkienda kwa competition kuna home and away na kuna training.
kwa competition. Kuna za home na za away na sasa za training kits. Tunahitaji kama 3 pairs. Alafu tuseme kama pia balls saa zingine unapata tukiingia saa zingine tunanyimwa hii facility, tukiingia pale kukirain balls zinaharibika. Tunakuwa tuna challenge tena, tunachanga as a team. Juu hii team yetu nimekuambia ni ya community.
Naona ni ya community. Apart from football, kuna kitu kingine mnafanya?
Apart from football, hii team inajulikana kama ya watu wanaokota takataka mtaani. Si ni vijana wa garbage collection.
Aha.
Haya, wengine wanafanya tuseme hizi ma NGOs, wengine wako kwa self help. So hizo ndio mradi tunafanya tu hizo job za mtaa. Wengine wanafunga kuku, wengine hizo manguruwe hivyo.
Mnajituma.
Tunafanyanga hizo mashughuli.
Wow. Na sasa mkiangalia kama hizo mnafuga kuku, mnafanya hivyo, mnauza ndio mnatengeneza pesa ya timu ama hiyo tu ni mtu kivyake?
Hiyo sasa unapata ni side hustle ya kijana. Sasa unapata kama mimi Kapi nikiuza hapo kuku ndo naweza beba weekend, naweza beba mchezaji wawili watatu niwabebe fare na lunch ndo tu travel game.
Na hiyo kuokota takataka, you're just doing it as voluntary.
Hiyo kwa takataka tuna volunteer juu tuko hii team ni ya wa Dandora Phase 3. So tunafanya takataka hiyo Dandora Phase 3 mzima, but kila players tumewagawia parts. At least hapo kwa hizo parts tukiweza kuokota kuna vile community narudishaga mkono ile shilingi kidogo. At least hiyo shilingi kidogo huo kijana anajipanga yeye, si for the team.
Ah, for the team. Oh, ye mwenyewe.
And at least anaweza come game sasa ama anaweza come zido.
Ah, nice. Nice. Sasa nataka unipeleke kwa ile timu yako. Tukiwa na Lukman hapa. To introduce team. Najua mko na two nicknames, najua kuna top scorer. Lukman, nataka tuende pale kwa team na Kapi. Atuzungumzie, atuonyeshe the team itself.
Aha. Haya. Safi, bila shaka umeweza kusikia mahojiano hapo kutoka kwa kikosi cha Full Nesco, na sasa nataka tuzungumze hapa na wachezaji wote kiujumla. Kapi tumemsikia, Kocharo tumemsikia, jamaa mko fiti? Taka tuelewe hii Full Nesco inamaanisha nini kwanza. Nani anajua hiyo maana ya timu kwanza? Hiyo Full Nesco jina ilitoka wapi? Nataka tujue hiyo kwanza. Unajua? Haya, tuambie.
Hiyo jina Full Nesco ilitoka kwa watu, kwanza ni tuko full. Sawa, alafu Nesco ilikuwa place tulikuwa tunachezeanga kitambo wazee. Sasa hiyo boy ikakuwa ni Full Nesco, tuko wote. Sasa hiyo Nesco na full zikashikanishwa zikakuwa Full Nesco.
Sasa hii mtaibadilisha ikuwe Full Dandora ama?
Sasa hii Full Nesco ndo Dandora. Inaanza na Dandora alafu Full Nesco.
Safi. Kapi pale ametuambia kwamba kuna baadhi wanafanya biashara ya kufuga kuku. Nani ambaye anafuga? Ama Kapi mwenyewe? Nani na nani? Hata wewe.
Tunafuga kaa group.
Kwa hiyo group nani ukulaga mayai ya kitagwa mapema mapema?
The early bird.
Yupo huyo?
The early bird sana sana na kwanga ule keeper.
GK namba 1 kabisa, mayai wewe ndio unaanza kula.
Mimi ndo nikula ka number one. Kenya uno, Dandora uno.
Labda utuambie kidogo hiyo biashara mnaifanya vipi mkijipanga na boli?
Hiyo biashara ilikuja, the main thing tulikuja kama tulikuwa tunafanya garbage collection. Tuka after hiyo do ya garbage, tuko na biashara gani tunaweza fanya kama group. Tuko na biashara mzuri ni hiyo poultry farm. Na ilikuwa inalipa na inalipa poa.
Garbage collection, kina nani wengine wanafanya hiyo garbage collection?
Wengi.
Kuna wale ambao wakipangwa shift wanatoroka.
Kuna mmoja hapa.
Nataka kujua yule mwenye anatorokanga shift. Tumsikie pale mambo yake vipi?
Si ndio? Lakini tukipangwa shift mtu anajituma.
Hakuna yule huwa anatoroka.
Hakuna mwenye anatoroka.
Hiyo shift iko aje?
Inakuwa Friday na Thursday kuanzia maasubuhi. Before masaa ya zoezi jioni.
Okay. Na labda so far huko mtaani hawakwambii wewe bana unacheza boli na unakota takataka.
Sasa unajua hii timu ndio ianze kwanza, ilikuwa imeanza kama watu wa takataka. Ndio sasa tukakuja kuishikanisha ikuwe timu juu tumekuwa tuko na mavijana wengi wasiingilie mambo mingi, ili tuimalize kwa kiwanja.
That is quite impressive. Kuna mwingine hapa anafanya.
Yeah.
Hebu tueleze hiyo maneno ya.
Jo, garbage unapata ni side hustle ya ama footballer. Juu wengi wetu hatunanga job. Unapata pia si bado ndio tunasimamia team, tuna chip in. Juu hatunanga mdhamini. So hiyo ni side hustle tu kwa ama footballer.
Very nice.
Huyu anakaa mpole ama wewe ndio yule mbaya zaidi? Kwamba vipi?
Freshi.
Jina nani?
Daniel Nyaore.
Nyaure, labda kwa team unacheza position gani?
Namba 10.
Role model?
Neymar.
Mbona Neymar ma injuries siku hizi?
Napenda playing style yake. Juu ukiangalia pia historia ya Neymar pale ametoka. So unajua tu Brazil venye kuko. Napenda hiyo flair yake, style yake. Anafanya ball na rahisi na watu wana enjoy ball.
Lakini ukiona na nje inakuwa ngumu. Bro, mambo vipi?
Poa sana.
Jina?
Mimi naitwa Eduse. Sergio Ramos ukipenda.
Defender.
Defender kulipo huyo.
Unakaa unakula red mingi kwa timu.
Shughuli, mtu shughuli, mimi sipigi red.
So far labda strength ya timu yenu inakuwa wapi? Defense, midfield, striking, goalkeeping.
Mimi yangu ni ndasema defensive.
Concede bao ngapi labda last season?
Last season juu sikucheza game zote, ndasema game nilicheza, nimecheza game 7, 3.
So unasema zile huko ndo watu walifungwa.
Hizo ndo walipigwa.
Safi, mambo vipi Villarreal?
Poa poa.
Wewe unakaa shabiki wa La Liga.
Mi ni wa Real, La Liga
Sasa umevaa opponent tena yule mnoma.
ni moja tu. Ligi ni moja. Ligi ni moja.
Umewahi enda?
Nishaienda 2013 cheza ball na huko Sagsoka ya Kabete.
Ulienda kudu? Timu gani? Ulienda na timu gani? So hiyo bado inakumotivate kwamba unaweza make it.
Si ndio? Ni vile tu hakuna tu maskao. Maskao angekuwa tungekuwa tushatoka.
Tofauti ya Spain na Kenya ya kifutani nini labda ulikuwa?
Quality na iko juu ya football.
Safi sana. Nani mwingine hatujasikia kutoka kwake? Bro, mambo vipi?
Poa.
Striker kama fullback?
Mimi ni fullback.
Mbili ama tatu?
Mbili.
Safi. Labda uwanja wa Dandora tangu utengezwe, wewe unaweza sema umekusaidia vipi kama player?
Mimi nijenga kipande yangu na gain experience na hao watu wanacheza KPL na learn kutoka kwao.
Nani labda anakumotivate?
Mimi kwa wingi naangalianga Lewis Bandi. Yeah.
Ile alipiga chani ile.
Yeah.
Unakaa wewe labda unachinja zile kuku zikikuwa tayari kuliwa. Mambo vipi?
Poa sana. Mimi
Yeye ndio mchinjaji?
naitwa Kevin.
Uwanjani pia unawachinja.
Uwanjani wachinja. Mimi ndo nimekuwa top scorer last season.
Okay. Piga bao ngapi labda?
13 goals, 7 assists.
Hiyo ni 20 goal involved. Kwenye machezo ngapi?
Matches 16.
Na labda target yao ni gani individually kando na team kama player?
Mimi kama mchezaji, mimi target yangu ni kutoka kwa hii team nipande hapo juu kidogo, ndio nikuwe mfano kwa wengine wenye wanakam.
Tumalizie na wewe kabla Mega malize pale. Bro, mambo vipi?
Mzuri sana.
Majina wanakuita nani?
Mimi naitwa Martin.
Kwa timu unacheza position gani?
Nacheza position 3.
Hiyo ilikuwa namba yangu sasa. Nilikuwa nikipiga hiyo left back. Unapiga ya Buda ama ya Siraj?
Siraj hiyo.
Unapanda ukishuka ama unakwama huko bwana?
Mimi napanda nashuka, napanda nashuka. Hewa iko.
Ah, safi. Beki tumalizie hapo kwa hao wengine.
Before nimalizie hapo, wacha kipa nataka niambie clean sheet zake ni ngapi?
Kipa tushaongea naye. Okay.
Niliweka clean sheet 7 last season. Like nilipiga game 17 so far.
Kwa mechi ngapi?
Yeah.
Nice. That's good.
Hapo ndio nilikuwa nataka kusikia sana because goalkeeper saa zingine wanakaa ni kama wanasahaulika na wana shine.
Poa poa.
Sana.
Aha.
Kwa majina Joshua, ama attacking central midfielder.
Yes, Joshua. Aha.
My role model ni Alpha.
Alpha Onyango.
Oh, yani ule Mike, eh?
Mi ka kitu naweza sema hapa in football we learn a lot of things around football. Yeah.
What have you learned since uingie hii team?
Since I've learned yani kupoteza time nyumbani.
Unapata afadhali uko unaenda hiyo kwa kuta takataka ama kufuga kuku ama nguruwe ama kuingia hapa kwa stadium kutrain.
Yeah.
Unaona ukienda wapi?
Level ya juu. Kuingia level ya juu ka Premier.
Premier.
Utafika hapo. Mwenzako hapa?
Naitwa Beka.
Huyo ndo anakaa last born.
Huyu anaitwa Beckham.
Huyo ndo yule last born.
Huyu ndiye last born. Huyu ndiye 16. Ah, aha. You're the youngest player. Una feeling aje ukiwa accommodated kwa hii team? Juu kuna reason.
Ni feeling tu poa.
Na unataka ni nini ambayo unafanya ndio ujione ukielevate? Unacheza position gani?
Right wing.
Ah, je, ni Beckham wa ukweli. We wish you the very best. Keep up.
Kama jina ni Ian Mwangi, nickname Didibala.
Umekuwa kwa hii team for how long?
Hii ni season ya pili. Niliingia last season.
Uko position gani?
Offensive.
Na unaona sasa mko county league. Unaona iko peleka aje?
Sahii bado ligi hazijaanza.
Haijaanza, yeah, but sasa unakulingana venye mna train, preparedness.
Sahii tunaona tukimaliza number 1.
Umeiva?
Tumeiva mbaya.
Kapi, nataka unipatie nickname ya players wote.
Naona tukipanda.
Wengine tumewasikia, wengine wametupatia nicknames, but naweza taka kusikia venye mnaitana kwa kiwanja.
Haya, huyu anaita haya.
Shika mic uende ukiintroduce team.
Huyu anaitagwa Dybala, tunamuitaga hivyo. Speed winger. Huyu ndo last born wetu tunamuitanga Beckham. Huyu tunamuitanga Tamino. Huyu tunamuitaga Shimurada. Huyu ndo Mapangale Martin. Mapangale. Huyu tunamuitaga Rafu, ule wa Manchester, Rafael. Alishasema Lewis. Tukimuona tunaonanga bandi. Huyu ndio joka kwa timu.
Huyo joka, hebu mpe mic atupee joke moja kwanza.
Ndio joka.
Atupee moja kabla tumalize show. Haya, twende kazi. Joka afikiriai, wewe inakuja tu.
Sijogi mchongo wado. Ami kiweza sema hata sijoka. Mimi sema tu tunahitaji wadhamini. Kama mme notice ball moja ikikwa singi ikienda mbali tayari lazima tuifuate. Tuifuate tena tungojee zoezi itulie, tuende ball tena ndio resume. Tuna lack vitu kama hizi balls, kiongezea kupata mtu anaweza tuongezea balls. Hizo ndio vitu basic.
Haya, ukizungumzia ball, nani dribbler mnoma Kapi?
Balls. Dribbler mnoma ni huyo Messi hapo.
Yupi?
Huyo anaitwa Messi.
Taka tuchomoane, tushindane kupepeta hapa tumalize hii shughuli.
Kapi, Kapi.
Atamaliza. Acha tu haya maliza tumalize.
Utamuitaga Mfisaye, kijana msafi kwa timu.
Huyo peke yake ndo amepanda ndege kwa timu.
Mfisaye. Huyu sasa ndio pia joka mwingine tunamuitaga Eduardo ama Edu. Defender wetu tuna Maguire. Neymar.
Huyo amesema Neymar.
Kijana wetu pia. Utamuitaga Kadude. Juu kwa kiwanja na hapo nje pia ni hatari kidogo. Alafu sasa ndio tunamuitaga team Full Nesco. Huyu ndio roho ya team.
Huyo ndio mwenye timu sasa.
Full Nesco.
Tajiri. Sawa, chukua ball tumalizie hapa Kapi tu.
Tumalize na Kochare.
Kochare pia na nickname.
Achela Rio huyu. Achela Rio. Anapenda watu wanapiga touch. Touch touch na Olunga.
Olunga.
Ni senior player. Anatumenta pia kwa hapo.
Anacheza Kariobangi Legends.
Piga Legends.
Oh. Haya, sawa. Chukua ball tumalizie hiyo Kapi. Kuchomoe hapa. Lete
Wakujago.
oh, yupi?
Oh.
Haya, pewa, pewa, pewa.
So naifungia wapi?
Pewa. Ama tucheze hii, tucheze hii. Mwenye ataangusha huyo.
Tufunge show.
Sawa.
Tunafunga show alafu mtatuua.
Sawa, sawa, sawa. Make of course Full Nesco. Hapa tunafaa turudi tena.
Hapa tunafaa turudi, and I am so so encouraged. By the way, hii team venye ilianza, if you listen to the history of this team is quite encouraging.
Yep.
Na they are not giving up.
Of course.
Despite the fact that wako two county league. It shows hata Premier League wanaingia.
Kitu nzuri ambayo nimejifunza ni teams zisingoje tu kungoja sponsor. Of course sponsor watakuja in case, but kama team nafaa mjitume pia.
Na
Fanya biashara ndogo ndogo, alafu of course mnajiendeleza na team nasonga mbele, maisha inaendelea pia.
community work, quite encouraging.
Si kila mtu ata make in football, of course, hiyo lazima tujue.
Of course.
So wale wata make, tunasonga.
Robana tuambia, time is up and we want to appreciate, of course, all our viewers. Thank you for keeping it Football 90 on Citizen TV. This is how we do it every Monday at 1:30 p.m. Be sure to join us. We'll be on the next location. Tutawaambia ni wapi with the team, and we appreciate all of you.
Bila Naitwa Lukman Mahmud, asante sana kwa wapiga picha wetu wote, David Kabiru, Hebron mwenyewe pale, waelekezi ambao wako hapa na wale ambao wapo nyuma ya pazia kule. Nasema asante sana. Slogan inakuwa gani? UNESCO, Fullnesco? Fullnesco? Of course, haya, Kabi kuja tumalize.
Cheers.